Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Endelea kitabu chetu Bulughul Maram. Tunafika kwenye nukta au tunafika kwenye mlango unaosema babu almashi ala alkhuffaini, mlango unaozungumzia masala ya kupakusa kwenye hofu. Na hofu bila shaka ni viatu vya ngozi ambavyo Waarabu wanavivaa wakati fulani, wanavivaa kwa kutembea navyo michangani, au wakati mwingine wanavivaa kipindi cha baridi. Inakuwa sio viatu kama viatu, yani zinavaliwa kama soksi, ni vitu vimetengenezwa kwenye ngozi alafu wanavivaa, kisha mtu anavaa viatu pia, bimaana vinakuwa kama soksi, ila vinakuja kulinda baridi, vinazuia baridi kumfikia mtu kwenye miguu, ndio inaitwa alkhufu. Kwa hiyo hayo ndio masala yetu ambayo tunakwenda kuona siku yetu hii ya leo. Sawa, tunaendelea. Naam, na atatusomea leo.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال مؤلف رحمه الله تعالى: باب المسح على خفين. عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فتوضأ فأهويت لأنزع خفيه، فقال: دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين، فمسح عليهما. متفق عليه. وللأربعة عنه إلا النسائي أن النبي صلى الله عليه وسلم مسح أعلى خف وأسفله، وفيه إسناده ضعيف. وعن علي رضي الله عنه أنه قال: لو كان الدين برأي لكان أسفل خف أولى من مسح من أعلاه. وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على ظاهر خفيه. أخرجه أبو داود بإسناد حسن. وعن صفوان بن عسال رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا كنا سفرا ألا ننزع خفافنا 3 أيام ولياليهن إلا من جنابة، ولكن من غائط وبول والنوم. أخرجه النسائي والترمذي واللفظ له وابن خزيمة وصححه. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه.
Ishia hapo kwanza. Naam. Kwa hiyo ndo mada yetu ya leo, masala ya kupakusa kwenye hofu. Na masala ya kupakusa kwenye hofu ni moja katika masala ambayo wanazuoni wa Ahlu Sunna wamekubaliana kwayo kwamba kupakusa kwenye hofu Ni sheria inajuzu, isipokuwa marawafidha ndo wamekataa hicho kitu. Mashia wao hawakubali masala kupakusa kwenye hofu, sawa. Na pia wanazuoni wengine wanastadili na aya ya kusema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, enyi ambao mlioamini mtakaposimama kusali basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye mafundo ya mikono. Wamsahu biruusikum, na mpakuse vichwa vyenu. Wa arjulakum ila alka'bain, na miguu yenu miwili muioshe hadi kwenye macho mawili. Ila ikapokelewa kwenye qiraa nyingine fasi ya kusema wa arjulakum ila alka'bain, wakasema wa arjulikum ila alka'bain. Kwa hiyo tukipokea kwa riwaya wa arjulikum ila alka'bain inakuwa na maana ya kupakusa kwenye hofu, ama wa arjulakum inakuwa na maana ya kuosha miguu. Hiyo ni kutokana pia na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa anaosha miguu yake, isipokuwa kama amevaa hofu ndipo amekuwa akipakusa kwenye hofu yake. Kwa hiyo wanazuoni wanasema kwamba ni masala ambayo wanazuoni wote wa Ahlus-Sunna wal Jamaa wamekubaliana kwamba kupakusa kwenye hofu ni sheria. Ama mashia wao kupinga hiyo haidhuru kitu chochote, kwa sababu upingaji wa mashia huyo hauathiri kitu chochote. Upingaji wa mashia hauathiri kitu chochote. Na ndio maana Imam Ahmad ibn Hanbal akasema laisa fi qalbi min almashi shay'un, masala kupakusa kwenye hofu ndani ya moyo wangu sina shaka yoyote. Fihi 40 hadithan ani nabii sallallahu alayhi wasallama wa ashabi, zipo hadithi takriban zipo hadithi 40 kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na pia kutoka kwa masahaba zake zikizungumzia masala ya kupakusa kwenye hofu.
Assalamu alaikum.
Na hii hadithi ya kupakusa kwenye hofu bila shaka ni katika hadithi zilizokuwa mutawatir. Tukisema hadithi mutawatir, bi maana ni hadithi ambazo zimepokelewa na wapokezi wengi ambao haiwezekani tuseme kwamba wapokezi wote ni waongo. Na ndio maana ikawekewa mashairi wakisema mimma tawatara hadithu man kadhab, miongoni mwa hadithi zilizokuwa mutawatir ni hadithi ya kusema man kadhaba alayya mutaamida. Kisha akaendelea kusema mshairi waman bana lillahi baitan wahtasab, na ile hadithi ya kuhusu mwenye kumjengea Allah nyumba, sawa. Wa ru'yatu shafa'atun wa ru'yatun shafa'atun wa ru'yatun, hadithi za kuhusu kumuona Allah, shafa'atun, hadithi za utetezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, walhaudhu, na hadithi za kuhusikana na hodhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, bimaana ile pisine yake, yale ule mto wake wa siku ya Kiyama, wa maskha khuffaini, na hadithi za kupakusa kwenye hofu. Wa hadhi ba'dhu, hizi ni baadhi ya hadithi. Mimma tawatara hadithu man kadhab wa man bana lillahi baitan wahtasab wa ru'yatun shafa'atun wal hawdu wa masakha khuffaini wa hadhi ba'du. Kwa hiyo hadithi za kuhusu kupakusa kwenye hofu hazina shaka ndani yake, wala hatusumbuki hapo. Nadhani leo tunaanza kwenye hadithi ya 53 bila shaka, eh? Ndio tunaanzia
Ndio.
kwenye hadithi ya 53, hadithi ya sahaba mwema ambaye ni Al-Mughira ibn Shu'bah radiyallahu anhu.
Hadithi ya Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu anatwambia, kuntu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallama fatawadda. Mughira siku moja alikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akataka kutawadha, yani Mtume akaomba maji ya tawadha. Na hapo anapotambia kwamba alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika ghazwatu Tabuk. Hapa anasema kuntu ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam kana fi ghazwati Tabuk, ilikuwa kwenye vita ya Tabuk, ndio penye hichi kisa kimetokea. Hapa bimaana ilikuwa kwenye wakati wa vita ya Tabuk, wako wanarejea sasa, wanatoka vitani, sawa. Kwa hiyo Mughira amekuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia Mughira alikuwa ni mwenye kumletea Mtume maji ya kutawadha, sawa. Alikuwa miongoni mwa watu wenye kumtarishia Mtume maji ya kutawadha, au Mtume akitaka labda kwenda haja labda hivyo chooni, Mughira anakuja anamletea maji. Sasa fatawaddaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam walipomletea maji akatawadha. Alipokuwa anatawadha, amevaa zile hofu zake, vile viatu vyake vya ngozi ambavyo tumesema vinavaliwa kwenye miguu, Mtume alikuwa amevivaa. Mughira akasema fa ahawaitu lianzi'a khuffaihi, nikainama ili nimvue zile hofu zake, sawa. Nikainama ili nimvue zile hofu zake. Hii hapa inatuonyesha kana kwamba vile Mughira amekuwa amesimama, yuko anamiminia Mtume maji anatawadha, anamiminia maji anatawadha. Hata Mtume alipofika katika sehemu ya miguu, Mughira ndo akawa ameinama kutaka aweze kumtolea zile hofu zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, da'uhuma, ziache, usizitoi, ziache hizo hofu. Fa inni adkhaltuhuma tahiratain, sawa. Bimaana da'uhuma, ziache hizo hofu mbili. Huma hapa inarudilia alkhuffain. Fa inni adkhaltuhuma tahirataini, hakika mimi nimeingiza hali ya kuwa iko na tahara. Hapa kwenye adkhaltuhuma, huma inarudilia miguu miwili, yani miguu yangu miwili nimeingiza ndani ya hofu hali ya kuwa miguu ipo na tahara. Famasaha alaihima, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika na pakusa juu ya zile hofu. Kwenye hii hadithi kuna baadhi ya fawaid au kuna fawaid nyingi ambazo hatuwezi tukasema eti tuzitaje zote tuzimalize. Faida ya kwanza ambayo tunapata kwenye hii hadithi, ukitizama Mtume amemtumikisha nani? Al-Mughira ibn Shu'ba. Na huyu Mughira hakuwa mtumwa, sababu maana hakuwa abdi, hakuwa mtumwa, amekuwa hurrun. Kumbe hapa tunapata dalili kwamba inajuzu kwenye kazi zako kumchukua mtu ambaye sio mtumwa, esclave yani, ukamchukua mtu ambaye sio mtumwa ukamtumikisha. Labda umefungua kazi zako fulani, au labda pana kazi unataka kusaidizwa, ukanambia mimi Abu Azizi nifanyie hii kazi. Hautosema eti unamtumikisha huyu mtu sio mtumwa wala sio esclave, kwa nini umtumikishe? Haijuzu. Inajuzu kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtumikisha Al-Mughira ibn Shu'ba. Tunaendelea kwenye hii hadithi Pia pana faida kuonyesha kwamba vile nafasi ya Mughira, ubora wa Mughira, kwa sababu kila sahaba na ubora wake. Mughira alikuwa katika wenye kumtumikia Mtume, kumwandalia maji ya kutawadha, aidha maji ya kwenda adabuni. Hii ni katika fadhila zake Mughira. Pia ukitazama kwenye hii hadithi pako masala ya kiadab, masala ya kiakhlaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mughira, da'uhuma, ziache hizo hofu. Hakumwacha hivyo hivyo, kwa sababu angemwacha vile vile Mughira angebaki anajiuliza kwa nini ameniambia niziache, mambo yakawa mengi. Kumbe Mtume akampa sababu ya kumwambia aziache. Kumbe naona unapomkataza mtu kitu usifanye hicho kitu, ni vyema umpe sababu kabla hata hajakuuliza sababu. Usingoje akwambie kwa nini unaniambia nikiacha au kwa nini nisikifanya. Hapana, wewe mpe sababu kabla hajauliza. Hapo unakuwa umeingia katika akhlaq, unakuwa umeingia katika tabia zilizokuwa njema. Kadhalika kwenye hadithi hii tunapata faida ya kwamba inajuzu kupakusa kwenye hofu. Sawa, inajuzu kupakusa kwenye hofu, na hapo wanazuoni wakafanyia kiasi na soksi pia, kama mtu amevaa soksi, japo masala ya kupakusa kwenye soksi ni masala ambayo yako na khilafu. Sawa. Haya, pia kuna faida nyingine ya kutuonyesha kwamba vile unapotaka kusema soksi zako au hofu zako zikubaliwe kuzipakusa, lazima uzivae hali ya kuwa umekuwa uko na tahara. Lakini sio mtu hauna udhu kisha ukavaa soksi, wakati wa kutawadha eti unapakusa kwenye soksi, hiyo haikubaliki. Kumbe miongoni mwa sharti za kuvaa soksi, yani miongoni mwa sharti za kusema ijuzu kupakusa soksi, lazima uvae soksi hali ya kuwa wewe umekuwa uko na tahara, umekushajitaharisha kisha ndo ukavaa soksi zako. Haya, anatuambia walil arba'ati, na kwenye riwaya ya waimamu wanne, anhu ila Nasai, kutoka kwa Al-Mughira ibn Shu'ba isipokuwa An-Nasa'i. Bimaana al-arba tumesemaga ni Abu Daud, At-Tirmidhi, Ibn Majah na Imamu An-Nasa'i. Kwa hiyo hapo anazungumzia kwamba wale imamu watatu wote wameipokea isipokuwa Imamu Nasai hakuipokea. Hadithi ilipokelewa na Abu Daud, ikapokelewa na Tirmidhi, ikapokelewa na Ibn Majah. Kwa hiyo salamu alaykum. Unaona? Sasa huko kidogo. Sawa.
Hivi mnaona?
Tumekaa hapa jua kuna mtu ndio maana tukukaa chumbani.
Heri sana. Kama yenyewe ni ya kuomba. Inawezekana mna macho. Mimi sioni lakini.
Sawa, hadithi inasema hii ilipokelewa kwenye Sunan, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama masaha a'la al-khuffi, kwamba mtume kapakusa juu ya khufu. Sawa, alipakusa, yani alivaa khufu zake akapakusa hapa juu, au kama ni soksi umezivaa, bimaana akapakusa hapa juu, yani kupakusa juu ya soksi. Wa asfala, na akapakusa tena chini ya khufu, yani wakati alipokuwa anatawadha alipakusa juu na chini. Al-Hafidh Ibn Hajar anatambia wa fi isnadihi dha'fun, na kwenye sanadi ya hii hadithi pako udhaifu. Sawa, kwenye sanadi ya hii hadithi pako udhaifu, na hapa kwangu anasema kwamba vile Sheikh Al-Albani amedhoofisha, na kadhalika Sheikh Ibn Baz naye pia amefanya nini? Amedhoofisha. Sawa, nadhani hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa kuwa hii hadithi ni dhaifu, bimaana mpaka hapa penye tumeshafika, suala linakuja, je, ni dhaifu hii hadithi yote nzima au la?
Neno amepakusa juu ya hofu hili limethibiti kupitia hadithi zingine. Ama neno kupakusa chini ya hofu hili neno bado halijathibiti, na mpaka hivi litabaki kuwa kwenye udhaifu mpaka patakapopatikana hadithi iliyokuwa sahihi. Hadithi ya kufata, an Ali radhiyallahu anhu annahu qala, kutoka kwa Ali radhi za Allah zimshukie kasema, lau kana dinu birra'i, lau dini ingelikuwa inakwenda kwa akili, yani kile ambacho akili yako inakipenda, akili yako inaona kwamba ni kizuri, akili yako inakipendezesha, ingekuwa dini tunatumikisha ni akili. Ndio maana anatuambiaga ad-dinu binaqli la bilaqli, dini inakwenda kwa dalili sio kwa akili. Wal aqlu wasilatu lifahmi nusus, akili ni chombo cha kukusaidiza wewe kufahamu dalili. Kwa hiyo dini haiendi kwa akili, bali pana mtu mwingine unakutana anataka dini ndio ifate akili, na ilhali akili ndio inalazimika kuifuata dini. Jinsi dini inavyotaka akili yako ndio iifate dini. Anasema Ali, lau dini ingilikuwa inakwenda kwa akili, yani kile chenye akili inataka ndo dini inafata, chenye akili haitaki na dini inalazimika kukiacha. Lakana asfalul khuffi yarhamkallah, basi ingelikuwa kupakusa chini ya hofu aula bilmashi min a'lahu, ingelikuwa ni aula kupapakusa kuliko kupakusa juu. Hii hadithi mpaka hapa ni hadithi inatuonyesha kwamba vile kupakusa ni juu. Umevaa hofu utapakusa juu, umevaa soksi utapakusa juu. Na ndio maana Ali anatuambia hivi, ukichunguza unapovaa hofu yako au unavaa soksi, mahala panapochafuka zaidi ni sehemu gani? Ni chini ya kikanyagio bila shaka. Kumbe tukisema tutumie akili, utakutana kwamba vile kupakusa chini ndipo panahitajika zaidi, kwa sababu panachafuka. Lakini kwa kuwa dini ni dalili, ndio maana tumewekewa sisi kupakusa juu peke yake. Waqad raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yamsahu ala dhahiri khuffaihi, na kwa hakika nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallama akipakusa juu ya khufu zake. Bi maana Mtume hajapakusa chini. Tunafahamu kwenye fani ya hadithi pana hadithi inaitwa marfuu. Hadithi ikiwa marfuu ni ile hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama anakuwa ametajwa ndanimo. Hadithi ikiwa mauquf ni ile hadithi ambayo imeishia kwa sahaba, yaani sahaba ndo amesema au sahaba ndo ametenda. Hadithi ikiwa maqtuu inakuwa ni tabi'i ndiyo amesema au tabi'i ndiyo aliyetenda. Lakini ukitizama hii hadithi yetu, aliyesema ni Ali, ndio yuko anasema laukana dinu birrai. Kwa hiyo hii hadithi mpaka kufika min a'lahu, lakana asfalu lkhuffi aula bilmashi min a'lahu, mpaka kufika hapo ni mauqufu, kwa sababu ni maneno ya Ali radhiallahu anhu. Lakini akaongeza neno waqad raaitu rasulallah, na nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallama akipakusa juu ya khufu. Hapa inafika na kuwa marfuu, haiwi tena mauqufu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama kisha tajwa. Hapa Alhafidh anatuambia biisnadin hasan, bimaana akhrajahu Abu Daud biisnadin hasan. Hii hadithi amepokea Imamu Abu Daud kwa sanadi au kwa wapokezi waliokuwa hasan, wenye kukubaliwa, yani hadithi inakubaliwa kwa sanadi iliyokuwa hasan, sawa na jinsi tulivyosoma maana ya hasan kwenye mustalahu alhadithi. Lakini Alhafidh Ibn Hajar kwenye kitabu chake kingine kinaitwa At-Talkhisu Alhabir amesema hadithi kuwa ni sahihi, kwa zishakuwa hukumu mbili tofauti. Huku kwenye Bulughul Maram amesema hasan, kwenye kitabu chake At-Talkhisu Alhabir akasema sahih. Hizi ni hukumu mbili zimekwisha pingana, ila wanazuoni wengine baada ya kufuatiliana na hadithi wakasema kwamba vile as-sawab alhaqu ni kwamba hadithi ni sahih. Hii ya hafidhi kuipatia daraja ya hasani Hii haipo sawa. Naam,
في حديث صحيح.
ni sahihi. Sawa. Ukichunguza hii hadithi inatudhihirishia wazi kwamba vile mtu aliyevaa hufu wakati wa kupakusa anapakusa ni juu, kadhalika aliyevaa soksi wakati wa kupakusa anapakusa juu, hautopakusa huku chini. Haina dalili ya kusema mtu apakuse chini. Pia tumeona katika hii hadithi kwamba ad-dinu ala naqli, ad-dinu mabnahu ala naqli, dini imejengeka kwa dalili, walaisa ar-ra'yu huwa almuhakkamu fihi, na sio rai ndio ya kuihukumishia iko dini. Bimaana dini inaenda kwa dalili, haiendi kwa akili. Ndio ile kaida tuliyosema, ad-dinu bin-naqli walaisa bil-aqli, wala aqlu wasilatu lifahmi naqli au lifahmi nusus. Dini inakwenda kwa dalili na sio kwa akili, bali akili ni chombo cha kukusaidiza wewe kuifahamu dalili. Akili yako itakusaidiza wewe kufahamu dalili, lakini sio useme eti dini ndio itakusaidiza wewe kuielewa akili. Akili ndio ifuate dini, sio dini ifuate akili. Kama jinsi tulivyoona hapo kwenye hadithi yetu kwamba tukisema tutumie akili tutakuwa tunapakusa chini, lakini kwa kuwa dini ni dalili na dalili zinaonyesha kwamba vile mtu ni kupakusa juu, basi inalazimika tupakuse juu. Sawa. Hadithi ya kufuata ni hadithi ya Safwan ibn Assal radiyallahu anhu qala kana nabii sallallahu alayhi wasallam ya'muruna idha kunna safra an la nanzi'a khifafana thalathata ayamin wa layalihinna illa min janabatin walakin min ghaitin wa bawlin wa nawm. Hadithi yetu ya kufuata ambayo ni 55 inasema kwamba kutoka kwa Safwan ibn Assal kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaamuruna, amekuwa akituamrisha ala madha, alikuwa akituamrisha tukiwa safarini. Kama tunasafiri, Mtume alikuwa anatuamrisha an la nanzia khifafana thalathata ayamin wa layalihinna, tusizivui hofu zetu, tusizivui soksi zetu siku tatu, mchana na usiku wake. Maana kama umevaa soksi upo ndani ya safari, muda wako wewe wa kupakusa soksi ni siku tatu. Ukichunguza kwenye hii hadithi kuna sharti usizivui, ufanye siku tatu bila kuvua hizo soksi. Ukizivua sharti inakuwa imekufa. Kwa hiyo Mtume ametuamrisha tusizivue soksi zetu siku tatu tutakapokuwa ndani ya safari, illa min janaba, isipokuwa wakati wa janaba. Mtu ukipatwa na janaba, umefanya tendo la ndoa na mke wako, au ni mwanamke ameingia ndani ya hedhi au ndani ya nifasi, basi huyu ni lazima avue zile hufu au soksi zake. Kwa nini? Kwa sababu lazima aoge. Wakati wa kuoga, hautaenda kuoga umevaa hufu, uikae kwenye kiti, uweke miguu juu, alafu uoge, kisha baadaye tunapakusa kwenye hufu. Hapo utakuwa umekosea, kwa sababu sheria imetuambia wakati wa kuoga mtu avue hufu zake. Kwa hiyo isipokuwa wakati wa janaba ndipo zinavuliwa. Walakin min ghaitin, lakini kwenye haja kubwa, wa baulin, na haja ndogo, wa naumin, na usingizi. Bimaana kunako hivi vitatu hivi hakuna kuvua hofu. Wewe umevaa soksi yako, umeenda haja kubwa, ukitoka saa kutawadha, usivue hofu, usizivue zile soksi zako kwa kudai kwamba nimeenda chooni sina udhu, nataka nitawadhe, lazima nizivue. Hapana, sio lazima. Kwa hiyo ukienda haja kubwa, Saa kutawadha, pakusa soksi zako. Ukienda haja ndogo, saa utataka kutawadha, usivui soksi zako, zipakuse. Au ukilala ukiamka ukitaka kutawadha, usivui soksi, we pakusa tu kwenye soksi zako. Lakini ikiwa ni janaba lazima ufanye nini? Uzivue. Akhrajahu an-Nasa'i wa Tirmidhi wal lafdhu lahu. Na haya matamshi tuko nayo ni matamshi ya Imamu at-Tirmidhi wa Ibn Khuzaima, na hadithi amepokea Ibn Khuzaima wa sahahahu, na wakaisahihisha. Bimaana Imam Tirmidhi na Ibn Khuzaima wakasema hadithi kuwa ni sahih, lakini kwenye kitabu changu ananiambia kwamba Sheikh Al-Albani rahimahullah amesema kuwa ni hasan. Sijui kuna wanasemaje. Naam,
هو الصحيح
العلامة الوادعي.
Sheikh Muqbil amesema,
صحيح.
Sheikh Muqbil sahaha wa kutaja jina la kitabu.
صحيح المسند حديث 500 kwenye صفحة 505.
Sheikh Muqbil akasema sahih kwenye kitabu.
نعم. صحيح، الصحيح المسند.
Kwa hiyo Sheikh Muqbil amesema ni sahih na Sheikh Al-Albani huko akasema ni sahih.
نعم.
Kwenye kitabu changu anaandika hasanahu, yani Sheikh Al-Albani amesema kwamba ni hasan kwenye kitabu Irwaul Ghalil. Kwa hiyo kwenye kitabu gani?
إرواء
Irwaul Ghalil. Vizuri sana. Na Dr. Mahir Yasin Fahal naye pia akasema ni sahih. Naam. Sheikh
Ulikuwa 505.
kwenye Irwaul Ghalil anatuambia Sheikh Al-Albani amesema hadithun hasan.
حسن.
Kwa kitabu changu ndio amepatia. Huko kuna ameandika sahahahu. Kuna hawajapatia sasa. Ndio maana vitabu kama hivi ambavyo sio vya asili vya shekhe mwenyewe, ni mtu tu amenukuu, inabidi mtu kuwa makini. Kwenye kitabu chenu kwanza ameandika sahaha Sheikh Al-Albani kwenye kitabu gani?
Pia al-Irwa ndio hadithi ya hii 400.
Al-Irwa'u. Na ndio hapo Al-Irwa'u kwenye Irwa'u hapo anatuambia hasanahu hasan. Sheikh Al-Albani amesema ni hasan.
Na huyu akasema alhadith inma sanaduhu hasanun indi.
Hakadha qala Sheikh Al-Albani. Kwa hiyo hivi vitabu ambavyo unakutana tu mtu anakuambia eti mtu anatunga kitabu kisha anakuambia eti hukumu zake nimezichukua kwa Sheikh Al-Albani. La, inabidi uende tena kwa Sheikh Al-Albani uhakikishe kwamba kweli Sheikh Al-Albani ndio kisi amesema hivyo au la. Sawa. Tuone huko kwa Sheikh Muqbil umesema namba ngapi?
505.
Tuone Sheikh, na hujaipata. Hadithi ya 505.
صحيح حديث حسن صحيح.
Mbona ndefu? Ndio hiyo kweli au? Sema. Naam, lazima ni hii Musnad Safwan ibn Asal.
Kweli inaendelea ndefu, ichukue tukule mwisho.
Ndefu kweli. Hadithi inasema
Hiyo bora ni hii ya
hapo amesema aje Sheikh Muqbil?
Wameandika tulivyosahaha al-Albani wal-Allamatu al-Wadi'i.
Afu majina vitabu
الصحيح المسند.
As-Sahih al-Musnad.
نعم.
Sawa? Cha Sheikh Muqbil.
Ndio.
Hapa kwenye kitabu changu As-Sahih al-Musnad mimma laysa fi sahihaini cha Sheikh Muqbil, mujallada wa kwanza ukurasa wa 428 kwenye hadithi ya Musnad Safwan ibn Asal anasema hivi: qala Abu Abdurrahman, ambaye ni Sheikh Muqbil ibn al-Hadi al-Wadi'i, sawa, huwa hadithun hasanun, ni hadithun hasan. Kwa hiyo Sheikh Muqbil hajasema sahihi, amesema huwa hadithun hasanun, ni hadithi iliyokuwa hasan.
wafunike hapo.
Ila sasa hapa Dr. Mahir Yasin al-Fahal amesema sahihi, sijui kwa nini amesema sahihi. Falmuhim, na taban hapa swali tuambia Imamu Tirmidhi na Ibn Khuzaima sahahahu, wamesahihisha, sawa. Lakini ukichunguza hapa kwa Sheikh Muqbil ameleta hadithi mbili za Safwan. Hadithi ya kwanza amesema hasanun, sawa. Haya, na hii ya pili pia amesema aje? Tizama hapo chini, hasanun. Hii hapa Sheikh Muqbil, hadha hadithun hasanun, hii hadithi ni hasan. Hapo alituambia wa Ibn Khuzaima, sawa. Kwangu kwa Ibn Khuzaima ameandika hadithi namba 196, nadhani hivyo, sawa,
100
96.
hapa nikiambia 100 yani 17.
17. Vizuri. Haya. Hapa tukichukua Sahihi Ibn Khuzaima mjalada wa kwanza kwenye hadithi ya 196, hii namba yangu kwanza. Wametuletea hiyo hadithi. Sawa? Hadithi inasema Ibn Khuzaima anasema akhbarana Abu Tahir hadathana Abu Bakri hadathana Muhammad ibn Abdullah al-Mukharrami wa Muhammad ibn Rafi qala hadathana Yahya ibn Adam hadathana Sufyan an Asim an Zirr. Sawa. Na huyu Asim kijana jota utasahau. Katika darasa letu la Al-Muqidha tumesema kwamba ni Asim ibn Abi Najud, ule sahibu al-qiraa, qira'atu Asim. Sisi tunafahamu hicho kiraa. Sawa? Bila shaka ni Hafs kutoka kwa Asim au Shu'ba kutoka kwa Asim. Sasa huyu Asim ibn Abi Najud katika fani ya hadithi ni saduqun, bi maana hadithi zake ni hasan, na huenda ndio sababu ya mashehe zetu kusema kwamba hii hadithi ni hasan. Hapa Sheikh Albani, maana hii sahihi Ibn Khuzaima ni tahqiqi ya Sheikh Albani rahimahullah. Hapa wanatuambia sabaka imetangulia kwenye hadithi ya nambari 100, nambari 17, hiyo namba yenu. Ukirudia namba 17, Sheikh Al-Albani anasema hivi, tizama kwenye Al-Irwa'u, Ar-Rawdu, Al-Hidaya, Tamamul Minna, kisha akamalizia neno akasema hasanun. Kwa maana Sheikh Al-Albani amesema hadithi ni hasani, na ukitazama kwenye sanadi yake ni vile vile pako ile jamaa Asimu hadathana Ali ibn Khashram, hii ni ya kule kwenye namba 17. Hii sanadi ni tofauti na ile sanadi ya kule namba 196, lakini pote madaruhu ala Asim, mzunguruko wake unazungurukia kwa Asim ibn Abi Najud. Kwa hiyo hadithi ni hasan. Ama vile vitabu vyenu wameandika sahihi kwamba Sheikh Al-Albani amesahihisha, hiyo ni ghalat, wamekosea. Au kuandika Sheikh Muqbil, nadhani kwenye kitabu cha Sheikh Muqbil cha pekee tumeona kwamba qala hadha hadithun hasan, hadithun hasan, bimaana sio sahih, wallahu a'lam. Anasema Sheikh Al-Albani
لأن عاصما هذا في حفظه ضعف.
ambaye tuko tunamzungumzia Asim ibn Abi Najud.
Ndio
Asim ibn Abi Najud kwenye hifadhi yake pana tatizo fulani. Hiyo ni upande wa hadithi. Kwa
akamtaja na wengine hapa, akasema huko chini, naam qad tabahu Talha ibn Musarrif inda at-Tabarani wa Talha thiqatun illa anna ar-rawi anhu Aba Jinab al-Kalbi mudallis وقد عنعنه.
Wakad ananahu. Naam. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani anatuonyesha kwamba vile sawa, pana mtu mwingine ambaye ndio sababu. Hapa doktor kwenye kitabu chake Sahih Ibn Khuzaimah, tahqiqi ya Dr. Mahir Yasin Al-Fahal namba 17 anasema isnaduhu sahih. Sawa? Kisha akasema Asim ibn Abi Najud saduqun hasanul hadith wa qad tubi'a. Ile yenye Sheikh Al-Albani ameleta kula, kisha Sheikh Al-Albani anakuonyesha kwamba vile bado tupangaliki udhaifu. Kwa hiyo huenda doktor naye kama mwanadamu ikawa imempita hii, Allah muhifadhi doktor. Sawa? Maana hapa tuko na Sheikh Al-Albani rahimahullah kuwa hadithi ni hasan, sio sahih. Tunaendelea. Kama muone mpata kuhusu ile rido. Tunakwenda eh?
Naam.
Kwa hiyo hadithi yetu hii ni hasan, na hasan pia inatumiwa ni hoja kama tulivyosharisha katika masala yetu ya mustalah alhadithi. Uko anasema
Sasa hapa mbona tunaona Tirmidhi kaisahihisha. Sasa anaweza kuwa na yeye amepitiwa au kaisahihisha kwenye vigezo vyake.
Imamu Tirmidhi sijui kwa nini amesahihisha. Sawa?
Hebu tutazame vigezo na wale ambao walisema sahihi, pengine wamepitia kwenye vigezo vya Tirmidhi.
Kaona kwa Tirmidhi iko sawa.
Na pia maneno yake hasan sahihi pia ya kwanza na maana zingine.
Ha?
Lakini mara nyingi sana neno hasanun sahih kwa Imam Tirmidhi inakuwa ni sahih.
Kwa sahihi. Hii ni
Sawa.
tunasikia Albani tunaisha Tirmidhi.
Taban Imam Tirmidhi amesema hadha hadithun sahih, hadha hadithun hasanun sahih.
Wale balaa wao kwenye hadithi. Wengine baadaye Daktari wote wamesema
Daktari anasema ni sahih. Sawa, lakini Imam Tirmidhi amesema ni hasan.
kama sio
Imam Tirmidhi amesema ni hasanun sahih. Na kwenye sanadi yake pamo moyo jamaa Asim bin Abi Najud. Allahu a'lam. Falmuhim.
Nne.
Wanasema iko na shawahidi kwa Imam Ahmad, sawa.
Ndio.
Haya, ukija kwa Imam Ahmad tukitumia tahqiqi ya Shuaib al-Arnaut ile ya mijalada 50.
Ndio.
Kwenye mjalada wa 30 hadithi ya 1895 sanadi yake ni vile vile. Hadathana Sufyan ibn Uyayna qala hadathana Asim sami'a Zirr ibn Hubaysh. Sawa? Hiyo ni ya kwanza. Haya, ukija pia kwenye 1893 kwenye hiyo Musnad ya Imam Ahmad, riwaya yake ni hadathana Abdurrazzaq hadathana Ma'mar an Asim ibn Abi Najud. Tungali baba kwa Asim. Hiyo ni ya namba 2. Twende namba 3 hapo kwenye Musnad ya Ahmad. Namba ya hadithi 1891 kwenye ile mjalada wa 30 sanadi yake inakuja hadathana Yahya ibn Adam hadathana Sufyanu an Asim an Zirri. Ingali yule Asim ibn Abi Najud. Hiyo ni namba ngapi? Ya tatu eh? Ni ya tatu kwenye Musnad.
Hii hapa mtotea. Ya nne.
Nimeweza kutaja ni ya tatu. Sawa. Nishataja tatu.
Ndio.
Tunaenda ya nne. Ya nne ambayo inapatikana kwenye mujalada wa 16. Kwenye mujalada wa 16 ambayo inasema mujalada wa 19, mujalada wa 16 namba ya 1094. Hadathana Waki'un hadathana Daud al-Audi an abihi an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yaqumanna ahadukum ila salati wa bihi adha min gha'it aw bawlin. Hii sio shahidisha kwa tofauti.
Tunakuwa mtaisha Hasan tena. Lakini msikitini tukaongeza Hasan.
Yote madari yake inazungurukia pale kwa Asim.
Asim.
Kwa hiyo hadithi bado ingali kitu inazungurukia pale pale penye sisi tuko kusema kwamba ni kwa Asim. Sawa. Haya, ukija kwa Tirmidhi kwenye namba nyingine ni pale pale kwa Asim kwenye namba ya 96 inazungurukia kwa Asim.
Ndio.
Ukija kwenye namba ya 3535 inazungurukia kwa Asim.
Kwa Imamu Nasai hapo.
Tukija kwa Imamu Nasai namba 127. Sawa?
Ndio.
Namba 127. Anasema akhbarana Ahmad ibn Sulaiman ar-Ruhawi qala hadathana Yahya ibn Adam qala hadathana Sufyan Thawri wa Malik ibn Mighwal wa Zuhair wa Abu Bakr ibn Ayyash wa Sufyan ibn Uyayna an Asim an Zirri. Yeye kwa Imamu Nasai namba 127. Sawa.
Naam.
Ukija tena kwa Imamu Nasai namba 158. Sawa? 158.
أخبرنا محمد بن عبد الأعلى قال حدثنا خالد حدثنا شعبة عن عاصم أنه سمع زرة. Tuko wote hapo Sheikh.
Naam.
Kwaona sikia hadithi bado inazungurukia kwa nani?
Asim.
Kwa Asim. Sawa. Hata ukija kwa Imamu Nasai namba 159, أخبرنا عمرو بن علي وإسماعيل بن مسعود قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا شعبة عن عاصم عن الزر. Sawa?
Na huyo Asim amesema hukumu yake katika hadithi.
Ni Hasan, hadithi yake ni Hasan. Sawa?
أكثر من 40 نفسا. Unaona Bukhari amesema ni hasan
Subiri kidogo.
Bukhari ilikuwa mtaja wengine mwanamke.
huko
Sijui pana kitabu gani chenye nimeona kwamba na Ibn Majah ameipokea. Kuna mwenye ameandika kwake Ibn Majah ameipokea.
Ibn Shafi'i, Ibn Majah, lakini alikuwa namba Ibn Majah
Mfano muhimu. Ibn Majah alipokea. Wakini walitaja. Ibn Majah alipokea kwenye nambari ya 478. Anasema hadathana Abu Bakr ibn Abi Shayba qala hadathana Sufyan ibn Uyayna an Asim an Zirri. Sijui tuko hapo. Kwa hiyo hadithi yote tuliyozungurukia, tutizame hadithi yote ambayo tuko nayo imezungurukia kwa mtu gani? Asim. Kwa hiyo hadithi yetu ingaliki hapo hapo kuwa ni Hasan. Sawa ustaz. Haya.
Asim.
Pana kile kitabu chetu cha tumesemaga kinaitwa Tibian, kama nakikumbuka, cha takhriji ya hadithi
Bulugh al-Maram.
Bulugh Maram. Sawa, kina mijalada 12. Takhriji tu ya hadithi za Bulugh. Acha
inaitwa
subiri kidogo nitafuta nakikwambia. Sawa. Kitabu kinaitwa At-Tibyanu fi Takhriji wa Tabwib Ahadith Bulughul Maram, kwenye mujalada wa pili ukurasa wa 47. Baada ya hiyo hadithi akaleta waliopokea, kisha akasema hivi: kulluhum min tariqi Asim ibn Abi Najud an Zirr ibn Hubaysh an Safwan ibn Asal qala, akaleta hadithi yote. Sawa. Haya, tuone sana zungumzieni fi isnad alhadith. Ndani ya hii sanadi pako mtu anaitwa Asim ibn Abi Najud min rijali al-Bukhari, ni miongoni mwa wapokezi wa Imam al-Bukhari na Imam Muslim pia amempokea maqrunan bighairihi, akimpimanisha pamoja na wengineo. Wathaqahu Ahmad wa Ibn Ma'in wa Abu Zura wal Ijli wa An-Nasa'i. Hao ndio yamsema kwamba Asim ni thiqa. Wa kana min al-qurra'i al-mashhurin, alikuwa katika wasomaji wakubwa wakubwa wa Qur'ani. Wa huwa sahibu sunna, na ni mtu wa sunna. Waqad tukullima fi hifdhihi, kama gisa alivyosema Daraqutni, fi hifdhihi shay'un, ndani ya hifdhi yake kuna tatizo. Imam al-Uqaili pia akasema lam yakun fihi illa su'ul hifdh, hakuwa chochote isipokuwa alikuwa ni mtu mwenye hifdhi iliyokuwa mbovu. Abu Hatim akasema mahalluhu sidqi lam yakun bidhaka al-hafidh. Kwa hiyo ukichunguza na hizi ikhtilafu zote, bimaana hadithi inafika inachezea kwenye Hasan. Sawa? Ndio penye hadithi inafika inachezea.
Na Allah ndiye mjuzi zaidi. Kama mtaendelea kufanya bahthi kwa kirefu zaidi, khair.
Hizo Qur'an mchezo tena kwa mbovu mbovu kwenye hadithi ni hatari.
Naam.
Unaweza kupeleka vitu viwili. Ah. Mbona kwenye Qur'an unamkubali sana. Iko vizuri. Afu hifadhi yake kama mbovu mbovu. Ya subhanallah.
Sawa. Alafu pana nyingine hadithi ambayo amepokea Imamu al-Baihaqi. Hii ya Imamu al-Baihaqi hapa kwenye hichi kitabu cha Takhrij ya Bulughul Maram wanasema qala Sheikh al-Albani fi silsilati, bimaana silsilati sahiha, kitabu cha 3 kurasa 199, akasema isnadun sahih. Hii ya kwa Imamu Baihaqi sanadi yake ni sahih, lakini yenye tuko nayo hapa ya Asim sanadi yake ni hasan. Wallahu a'lam. Tunaendelea. Falmuhim, kwa hiyo hadithi yetu hii inatupatia faida kwamba vile kwenye hadathi ndogo mtu hakuna kuvua hofu yake, anapakusa tu. Ama kwenye hadathi kubwa kama janaba, kama mtu kuingia katika hedhi, kuingia katika nifasi, wakati tu kitu kinamlazimisha mtu kuoga, ni lazima avue hofu zake. Hadithi yetu ya kufata ni hadithi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala, anasema ja'ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam thalathata ayamin wa layalihinna lilmusafir. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka siku tatu mchana na usiku wake kwa msafiri, wa yauman wa lailatan lilmuqimi, na siku moja mchana na usiku kwa mwenyeji, kwa ambaye si msafiri. Yaani fil mashi ala alkhuffaini, yani kwenye kupakusa hofu. Msafiri yuko na haki ya kupakusa siku tatu, mwenyeji yuko na haki ya kupakusa siku moja. Hadithi akhrajahu Muslimun, amepokea Imamu Muslim. Bimaana haya masala pana ikhtilafu kati ya wanazuoni kuhusikana na kupakusa. Kuna wale ambao wanasema yani kuanza kuhesabia muda wa kupakusa. Kuna wale wanazuoni ambao wanasema kwamba mtu pale penye anatengukiwa na udhu tu ndo muda unaanza kuhesabiliwa. Udhu ukitenguka tu tayari muda unaanza kuhesabiliwa. Wengine wakasema hapana, mpaka senye udhu utamtenguka akatawadha, akimaliza kutawadha, yani ile senye ilikuwa anatawadha akafika anapakusa, pale penye anaanza kupakusa ndo anaanza kuhesabia muda sasa. Sawa? Wengine wakasema hapana, pale penye anazivaa tu ndo muda unaanza kuhesabiliwa. Kwa hiyo hizo ni kauli tatu ambazo zipo kwa wanazuoni, na kauli ambayo inatudhihirikia kwamba ina nguvu ni kauli ya kusema kwamba akianza kupakusa ndo anaanza kuhesabiliwa, na ndo kauli ya Sheikh Al-Albani rahimahullah. Akianza kupakusa ndo anaanza kuhesabiliwa muda wake sasa. Wallahu a'lam. Hadithi ya kufata an Thawbana radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la an Thawbana radiyallahu anhu qala, kutoka kwa Thawbana lamridhie kasema ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama sariya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatumana kikosi cha kwenda vitani. Sawa? Ikiwa ni saria, mtume anakuwa hayumo yeye, anatumana tu kisha anabaki. Faamarahum an yamsahu ala al-asaib, yani al-aim al-amaim. Mtume akawaamrisha wapakuse kwenye al-asaib. Al-asaib bimaana al-amaim, vilemba. Mtume akawaamrisha wapakuse kwenye vilemba vyao, watasakhini, na kwenye soksi zao, kwenye hufu zao, yani al-khifaf, wapakuse hufu zao. Hapa tunapata usheria wa kupakusa vilemba na hufu. Sawa mashe zangu.
Hii hadithi rawahu Ahmad wa Abu Daud wa sahahahu al-Hakim. Imam Ahmad amepokea, Abu Daud akaipokea na Imam Hakim akasema kuwa ni sahih. Imam Hakim akasema kuwa ni sahih. Kwa nini sijui amesemaje?
صححه الألباني والعلامة الوادعي.
Sheikh Al-Albani amesahihisha na Sheikh Wadi'i kwenye vitabu gani?
الألباني في صحيح أبي داود،
Chosina na tunam.
فالوادعي الصحيح المسند.
Maana hiyo vitabu kwa siviamini tena. Tuambie namba Sheikh.
الصحيح المسند 194.
Amani. 194. Tujipatie uhakika. 194.
Kwa hiyo mdhoofisha
قال الإمام أبو داود حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل قال حدثنا يحيى بن سعيد عن ثور عن راشد بن سعد عن ثوبان قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية فأصابهم البرد فلما قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرهم أن يمسحوا على العصائب والتساخين. ثور هو ابن يزيد. هذا الحديث إذا نظرت في سنده وجدتهم ثقات، ولكن راشد بن سعد لم يسمع من ثوبان. قال وأبو حاتم إبراهيم الحربي. وقال الخلال عن أحمد لا ينبغي أن يكون سمع منه. وبعد هذا طلعنا على تاريخ البخاري الكبير فإذا هو ثبت سماعه والمثبت مقدم على النافي. Hakuna pia shekhe amesema sahihi wala hasan wala dhaif. Sheikh Muqbil hakuna pia amesema sahihi wala hasan wala dhaif. Amleta tu ikhtilafu zenye zipo. Sawa. Falmu hii hadithi kuna wale ambao wamesahihisha na kuna wale ambao wamedhoofisha. Na sababu ya kuisahihisha ni kwa sababu Imam Ahmad anasema kwenye sanadi yake pana jamaa mmoja anaitwa Rashid. Sidhani kwamba anaweza kuwa ameisikia hiyo hadithi. Sawa? Bimaana unasikia kwamba vile hapa anakuwa ameikula. Lakini bimaana sidhani kwamba Rashid amemsikia Thauban kama anavyosema Imam Ahmad ibn Hanbal. Lakini Imam al-Bukhari yeye anasema kwamba anahakikisha kuwa Rashid ibn Sa'd al-Himsi al-Muqra'i sami'a Thauban. Imam al-Bukhari anahakikisha kwamba amemsikia. Kwa hapo panakuwa ikhtilafu. Pakishakuwa ikhtilafu ya hivyo, yule ambaye anaithibitisha sawa lazima atangulizwe. Wewe ukisema hivyo huyu hakumsikia huyu, kisha kuleta hoja. Mwingine akasema amemsikia, tunachukua ya huyu mwenye amethibitisha.
Mtu Bukhari
Taban
Ibn Hajar hapa maneno hapa kwamba anna tariq Rashid ibn Sa'd an Thawban munqati'.
Ibn Hajar ameigonga
kutegemea kauli ya Imam Ahmad. Lakini huku kwenye Bulughul Maram Al-Hafidh Ibn Hajar amejikalia zake kimya, hakuipiga hukumu.
ضاعفه كان الدارقطني وقال
ذهبي، لكن قال ابن حجر من طريق راشد بن سعد
Falmuhimu hadithi ndio ina ikhtilaf. Wamoja ameidhoofisha kwa sababu ya Thawbani hakumsikia, kwa sababu ya Rashid hakumsikia Thauban. Wengine wakaikubali wakisema kwamba Rashid amemsikia Thauban.
Miaka ya kufa wakati
Masala kwa masala ambayo kuna khilafu, lakini ukichunguza na kwamba vile wanazuoni wengi wameipasisha kwa sababu ya hoja kwamba Rashid amemsikia Thauban, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Sawa. Kwa hiyo hii hadithi inatufidisha kwamba inajuzu kupakusa kwenye vilemba, Lakini sio kile kilemba mtu amekijitupia zake tu kichwani hivyo hivyo, hata na uwezo wa kukitoa na kukirudisha, eti mtu anapakusa. Hapana, ni kile kilemba labda mtu amekifunga kinamsumbua kukitoa na kukirudisha, vitu kama hivyo. Ila mtu amejitupia zake tu kichwani, haicho unaweza ukakipandisha hata ukapakusa kichwa, unaweza ukakitoa. Sawa. Pia hii hadithi sahaha Sheikh Ibn Baz, Allah mrehemu, naye pia amesahihisha. Hadithi ya kufuata an Umar mawqufa, kutoka kwa Umar kwamba ni mawquf, kauli yake mwenyewe Umar ndiye ameisema. Wa an Anas marfu'a, na kutoka kwa Anas kutoka kwa Mtume. Yani hadithi ilipokelewa na Umar kauli yake, pia ikapokelewa na Anas kutoka kwa Mtume. Inasema idha tawaddaa ahadukum, atakapotawadha mmoja wenu, walabisa khuffaihi, na akavaa khufu zake, falyamsaha alaihima, apakuse juu ya khufu zake, waliyusalli fihima, na aswali kwenye hizo hizo khufu zake, yani asizivui, wala yakhla'uhuma, na wala asizivui hizo khufu, inshaa, akipenda, illa min janaba, isipokuwa wakati wa janaba. Akhrajahu Daraqutni wal Hakim wa sahaha. Hadithi amepokea Daraqutni na Imamu al-Hakim na akaisahihisha. Kabla tujaingia katika fiqhu al-hadithi, kwanza tujue kwenu amesema aje upande wa sahihi, upande wa hukumu.
أخرجه الدارقطني والحاكم وصححه الألباني في صحيح الجامع.
Sahaha al-Albani fi sahihi al-Jami', na kwangu ni hivyo, sahaha al-Albani fi sahihi al-Jami'. Sheikh Muqbil hakutaja hukumu yake, wamejikalia kimya. Ustaz Ismail yuko kwa kuandika, wenyewe wamejikalia zao kimya.
Kuna vitizama kwa sababu vina vingine vingi ya karibu
Hawa hapa kwangu kwa doktor wanaandika namba 2, al-mawquf sahihun. Hadithi ya kusema kwamba ni mawquf hii ya kutoka kwa Umar ndio sahihi, bikhilafi al-marfu', kinyume na hii ya kusema kwamba imetoka kwa Mtume. Fahuwa ma'lulun bil mawquf, hii ya kusema imetoka kwa Mtume inadhoofishwa kwa sababu ya hii iliyokuja mawquf. Hapo watu mafukaha hawakubali, watu wa fiqh hawakubali hicho kitu. Aje tu ya kutoka kwa sahaba ndio ije idhoofisha kutoka kwa Mtume, wala hata tuvingi sana ndani, kwa sababu sio fasi yake, fasi yake kwenye mustalahu alhadithi. Sawa. Kwa hiyo tunaona kwamba hii hadithi kusema imetoka kwa Mtume fihi nadhar, ama kutoka kwa sahaba yalla
الحديث الشاذ
falmuhimu. Lakini hata bila hivyo inahitaji pia watu kuipiga jicho ili mtu kukinaika sawa sawa.
قال كتاب من شاذ
Naam.
والحديث الشاذ وقول ذهب يفرد به عبد الغفار ليس بصحيح.
Kwenye kitabu chako anasema, kwenye kitabu chako anasema kuwa ni shadh. Aliyesema maneno
ذهب
Imam Dhahabi. Naam. Hapa naona waqala al-Hafidh adh-Dhahabi ala shart Muslim tafarrada bihi Abdul Ghaffar wa huwa thiqa wal hadithu shadh. Hadithi ni shadh. Wa shadh kama tunavyofahamu
ليس بصحيح.
ni dhaif inda almuhaddithin, lakini kwa wanazuoni wa fiqh sio dhaif. Mafuqaha shadh wanaikubali. Na shadha ni mtu thika akakhalifu waliokuwa thika zaidi yake, au akakhalifu waliokuwa wengi, kama alivyosema sahibu al-Baiquni, wama yukhalifu thiqatun bihi al-mala fashadh. Na ile hadithi ambayo mtu thika takhalifu watu wengi inakuwa ni shadh. Kwa hiyo Al-Hafidh amesema kuwa hadithi ni shadh, na sababu ya kusema iwe shadh, ukichunguza hadithi zote tulizozisoma ni hadithi zinaonesha kwa mtu ambaye ni msafiri siku tatu, kwa ambaye sio msafiri siku ngapi? Siku moja. Sawa, zote zinaonesha hivyo.
Lakini ukichunguza hii hadithi hii kana kwamba hawakuweka muda jinsi walivyotwambia, wala yakhla'uhuma, na wala asivui soksi zake inshaa, akipenda. Yaani mtu abakiage anapakusa mpaka siku atapatwa na janaba ndo avue. Lakini kama mtu hata akipiga mwezi mzima amevaa hofu hajapatwa na janaba mwezi mzima, Sheikh, inajuzu kwake kupakusa mwezi mzima, na ndo madhehebu ya Imam Malik. Kwa hiyo hadithi ni shadhi, imekhalifu hadithi zilizokuwa zenye nguvu zaidi yake, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Hatuikawie kwa sababu ni shadhi.
Munkar.
Kwa kuwa ameandika lingine pia,
Aliongeza tena katika masala akasema ni munkarul hadith wa du'afahu, kwa sababu pako huyu Saadi Ibn Hajar Asqalani anaonyesha kuwa ni saduq
yani wakaongezea pia nyingine sifa kuonyesha kwamba hadithi ni munkar.
munkarul hadith wa du'afahu.
Hiyo nyingine sifa kwenye kitabu cha shekhe wetu. Kitabu gani kwanza? Al-Badru Tamam, Sharh Bulughul Maram, mujalada wa kwanza. Kwa hiyo hadithi hatuikawie huko, tunaivuka. Tunabaki na zile hadithi zetu za kusema siku tatu na siku moja kwa mwenyeji.
Bado nimeshamzungumzia
Taban. Tunaenda hadithi ya Abi Bakra radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallama annahu rakhasa lilmusafiri thalathata ayami wa layalihinna. Hii ni hadithi nyingine pia kwamba Mtume ametoa ruhusa kwa msafiri siku tatu mchana na mausiku yake, walilmuqimi yawman wa laila, na mwenyeji siku moja mchana na usiku wake. Idha tatahara, atakapojitaharisha, falabisa khufaihi, akavaa hofu yake, ayamsaha alaihima, apakuse juu ya nini? Ya khufu. Akhrajahu Daraqutni, hadithi amepokea Imamu Daraqutni, wasahahahu Ibn Khuzaima, na Ibn Khuzaima akasema kuwa ni sahih. Sheikh Al-Albani amesema wasahahahu Al-Albani.
في سلسلة الصحيح والوادع في الصحيح المسلم
Namba anaambia namba Sheikh Muqbil kwenye Sahih al-Musnad namba ngapi?
1165.
1100.
65.
Allahu Akbar, kitabu kiko ndani. Utajua pia kiko.
Kitabu gani? Kule juu.
Mstari kama ni watatu hivi. Nenda tu na hiki kitu tazamie.
Tuko ngapi? Sahihu Muslim.
Kilibaki kimoja tu cha namba 2. Sawa? Falmi mwacha toto anatazama huko amesema ni sahih. Sheikh Al-Albani amesema ni sahih.
Ndio.
Na Sheikh Al-Wadi'i akasema kwenye hicho kitabu chenu
Sahih. Ndio.
Hapa napo doktora amesema isnaduhu hasan. Sawa.
Naam.
Wamesema sahih, na hapa kwangu kwenye kitabu cha Sheikh Al-Albani Al-Mishkatu wamesema hasan.
Ndio. Tunachukulia sahihi.
Kwa muhimu. Hapa shekhe wangu Dr. Yasin amesema isnadu hasan kwa sababu kwenye sanadi yake pana jamaa mmoja anaitwa Al-Muhajir ibn Makhlad. Al-Muhajir ibn Makhlad ndo sababu ya hadithi kuwa hasan. Mimi kuja na kitabu cha Mishkati hapa. Sawa? Nikamwambia nacho tazamie iko kwenda nacho. Hiki hapa.
Ile chini.
Tazamia pembeni tutakuwa kiona chenzake. Ile upande wa kule. 519 madha qala Sheikh. Sawa, kwenye kitabu changu kwenye Mishkatul Masabih tahqiqi ya Sheikh Al-Albani juzu la kwanza ukurasa wa 161 hadithi ya nambari 519. Sheikh amesema alipotajwa aliyepokea hii hadithi, sawa, akasema hivi Hapo amesema wa Daraqutni fi sunanihi wa kadha al-Baihaqi, afu akasema wa isnaduhu hasan. Sheikh Al-Albani anasema isnaduhu hasan.
Naam.
Kwa Sheikh Al-Albani amesema ni hasan, hajasema sahih.
Lakini tukielewa vitu viwili tofauti huko kwenye mishkati hapa ni silsila sasa.
Silsila sahih.
Ndio.
Mjalada wangapi?
Tuandikia hapa namba ya hadithi
Namba yake?
3455.
Utasharibika. Chukua mwenyewe.
Namba ngapi?
Ongea hadithi ya 1165.
1165.
Ndio.
Wamesema Sheikh amesema hukumu yake
Sahihi.
1165. Subhanallah. Sahih al-Musnad.
Ndio.
Sheikh ameleta hadithi kwamba amepokea Imam Ibn Majah. حدثنا محمد بن بشار وبشر بن هلال صواف قال حدثنا عبد الوهاب بن عبد المجيد قال حدثنا المهاجر أبو مخلد عن عبد الرحمن بن أبي بكر عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه رخص للمسافر mpaka mwisho hadithi. Kisha Sheikh akamalizia kusema hadha hadithun hasanun wa muhajiru huwa ibnu Makhlad Abu Makhlad mukhtalafun fihi wa dhahiru anna hadithahu la yanzilu anil hasan. Mujalada wa pili ukurasa wa 219.
Sikupiga mshangao.
Sawa Sheikh. Kwa hiyo mpaka hapa hivi tungaliki kwamba hadithi ni hasan. Tunasubiri hicho kitabu cha Sheikh Al-Albani cha silsila ili tutizame kama gisi kwenu amesema Sheikh Al-Albani amesema ni sahihi kwenye kitabu Silsilatu Sahiha.
Naam.
Falmuhimu tu tunaendelea. Hata ikiwa ni hasan tunaitumia kwa sababu hasan ni katika hadithi zinazotumiwa. Hii hadithi yetu inatuonyesha kwamba ingaliki kwenye yale yale masala yaliyotangulia. Msafiri ni siku tatu kupakusa kwenye hofu zake au kwenye soksi zake. Mwenyeji ambaye sio msafiri ni siku moja tu ndo anapakusa kwenye soksi au kwenye hofu. Sawa? Tuende kwenye hadithi ya mwisho. An Ubay ibn Imara annahu qala, kasema ya Rasulallah amsahu ala al-khuffain, ewe mtume wa Allah, je, Ubay ibn Imara, je nipakuse kwenye hofu zangu? Anamuuliza. Qala, mtume akasema naam, ndiyo. Qala yauman, akamuuliza je nipakuse siku moja? Qala naam, mtume akamwambia ndiyo. Qala wa yaumaini, je naweza nikapakusa siku mbili? Qala naam, mtume akamwambia ndiyo. Qala wa thalathata ayyam, je naweza nikapakusa na siku tatu? Qala naam, mtume akamwambia ndiyo. Wa mashiita, na siku zozote utakazozitaka. Taba, unaona kama hii hadithi inapinga zingine zilizotosha. Zote zimetokea siku tatu kwa msafiri, siku moja kwa mwenyeji. Lakini hii pia inatuonyesha kwamba vile yuko na hiari ya kupakusa siku zenye anataka. Akhraja Abu Daud waqala, na Abu Daud akasema laisa bilqawi, hii hadithi haina nguvu. Kwa hiyo amesema aje?
وضعفه الألباني.
Wangipima kusema sahihi, ningeambia hivyo vitabu msome na vileta tena. Sawa. Sheikh kwa amesemaje?
Ni hivyo hivyo kitumalizia Abu Daudi waqala laisa biqawi.
Dhaif. Laisa biqawi. Na bila shaka daktari wetu naye pia amesema ni dhaifu, na akasema fihi iddatu ilal, pana maudhaifu yaliyokuwa mengi sana. Wattafaqa ahlu ilmi ala tad'ifi, na wanazuoni wa hadithi wamekubaliana kwamba hadithi ni dhaifu.
Na Bukhari
Ulikuwa unatafuta tafuta hadithi zenye wanazuoni wamekubaliana kwa udhaifu wake. Hii pia muhimu, hifadhi mkichwa hiyo. Juu ulikuwa unatafuta hizo hadithi, kila ukisoma hadithi unasikia eti wanazuoni wa sasa wamesahihisha, wanazuoni wa zamani wamedhoofisha. Hiyo ni moja.
البخاري قال لا يصح وقال أبو داود.
Sawa?
Kwa hiyo hadithi yetu sisi
Lakini Abu Daud anatuonyesha kama ikhtilafu fi hapa, wanasema kuwa wadhaafahu al-Bukhari faqala la yasih wa qala Abu Daud ikhtilafu fi isnadahu wa laysa bilqawi.
Abu Daud.
Al-Imam
اخلاف
Unasikia sasa Abu Daudi madha qala?
اختلاف الإسناد فإنه
Abu Daudi amesema waqad ikhtulifa fi isnadihi, kwenye sanadi yake pana ikhtilaf, walaysa bilqawi, na hadithi haina nguvu. Wallahu a'lam, hadithi ni dhaifu. Wakisema hapa wameikhtilafiana kwenye sanadi yake, sio kwamba eti wameikhtilafiana kuhusu sahihi na udhaifu, maana katika wapokezi huyu alipokea kwa huyu akapokea kwa huyu, lakini yote inazungukia kwenye la yasih, la yathbut.
La yasih.
Sawa? Unaona, ukichunguza kwenye silsila mjalada wa 7 hadithi ya 3045 Sheikh ameleta walioipokea. Sawa, ameleta walioipokea hiyo hadithi, kisha akazungumza kwamba vile kwenye sanadi yake akasema hivi, akhrajahu al-Baihaqi wa qala riwayatu al-jamaa aula an takuna mahfudha, riwaya wale wapokezi wengi ambayo kuzungumzia masala hayo ya kusema inshi ita ndio bora ndio aula iwe ni yenye kukubaliwa.
Hapa sapo.
Yako na baridi kabisa.
Ah, kwa
Naenda kuyakoga sasa hivi. Sawa mashehe zangu.
sasa weka ndo gani? Mbona ndo ni
Haya. Sikiliza
ndo.
kwenye hichi kitabu Sahihi Ibn Khuzaima. Sawa bwana Rajab.
نعم.
Sheikh Al-Albani kwenye namba ya hadithi 192, hiyo hiyo hadithi yetu Sahih Ibn Khuzaima 192. Sheikh anasema hasanun, hadithi ni hasan. Ile hadithi yetu ya kuhusiana na rakhasa lilmusafir, wana hadithi ya 59 kwenye Bulughul Maram. Kwa hiyo hadithi ni hasan. Wallahu a'lam.
Lakini hapa kudanganya hapo. Lakini Ibn Hajar hukumu ametoka sio kweli.
Ibn Hajar yako andika hukumu.
Alam sadara hukmu وصححه ابن خزيمة.
Lakini Ibn Hajar akutoa hukumu, angetoa hukumu yeye mwenyewe angeandika sahih au isnaduhu qawi au angeandika isnaduhu dhaif. Hakika kama amesegamisha hukumu kwa hawa, bimaana ya kutoa hukumu. Sawa? Naam. Darasa letu hilo linamalizikia hapo ambalo tumesoma mlango wa kupakusa kwenye khufu. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.